Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali ya kimichezo yanayojiri popote pale duniani. Weekend hii ligi kuu ya Uingereza, England Premier League iliendelea ambapo kuanzia Jumamosi ya Disemba 30 ya mwaka huu wa 2023 michezo mbalimbali ilipigwa katika viwanja mbalimbali. Tukianza na matokeo ya mechi za Jumamosi ya Disemba 30 ya mwaka huu wa 2023, kulishuhudiwa michezo kadha wa kadha ambapo mchezo wa kwanza ni Luton Town. Luton Town walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Chelsea katika mchezo ambao ulimalizika kwa Chelsea kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Lakini mchezo wa pili Aston Villa walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Burnley katika mchezo ambao ulimalizika kwa Aston Villa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Lakini mchezo wa tatu Crystal Palace walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Brentford katika mchezo ambao ulimalizika kwa Crystal Palace kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Lakini mchezo mwingine Manchester City walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Sheffield United katika mchezo ambao ulimalizika kwa Manchester City kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Sheffield United. Lakini mchezo mwingine ni Wolves walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Everton katika mchezo ambao ulimalizika kwa Wolves kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini mchezo wa mwisho siku ya Jumamosi Nottingham Forest walikuwa nyumbani wakiwakaribisha mashetani wekundu Manchester United katika mchezo ambao ulimalizika kwa Nottingham Forest kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini ligi hiyo ya England Premier League iliendelea siku hii ya Jumapili ya Disemba 31 ambapo kulishuhudiwa pia michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Fulham walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Arsenal katika mchezo uliomalizika kwa Fulham kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Arsenal. Lakini mchezo wa pili Tottenham Hotspur walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Bournemouth katika mchezo ambao ulimalizika kwa Tottenham kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Tottenham. Na kwa matokeo hayo basi ya weekend hii ya England Premier League, tuangalie basi msimamo wa ligi kuu ya England mpaka kufikia Jumapili ya Disemba 31 ya mwisho wa mwaka wa 2023. Katika msimamo wa Premier League upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza Liverpool wanaongoza msimamo wa ligi kuu ya England wakiwa na jumla ya pointi 42 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya pili ni Aston Villa wakiwa na pointi 42 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya tatu ni Manchester City wakiwa na pointi 40 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya nne ni Arsenal wakiwa na pointi 40 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya tano ni Tottenham Hotspur wakiwa na pointi 39 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya sita ni West Ham United wakiwa na pointi 33 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya saba ni Manchester United wakiwa na pointi 31 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya nane ni Brighton wakiwa na pointi 30 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tisa ni Newcastle United wakiwa na pointi 29 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 10 ni Chelsea wakiwa na pointi 28 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 11 ni Wolverhampton Wanderers wakiwa na pointi 28 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 12 ni Bournemouth wakiwa na pointi 25 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 13 ni Fulham wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 14 ni Crystal Palace wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 15 ni Nottingham Forest wakiwa na pointi 20 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 16 ni Brentford wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 17 ni Everton wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 20. Nafasi ya 18 ni Luton Town wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 19 ni Burnley wakiwa na pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 20. Na nafasi ya mwisho, nafasi ya 20 ni Sheffield United wakiwa na pointi 9 pekee huku wakiwa wamecheza michezo 20. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya Uingereza, England Premier League, hadi kufikia Jumapili ya mwisho wa mwaka ya tarehe 31 ya mwaka huu wa 2023. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri popote pale duniani.